Ima, umekopa kwa nani?
Mimi nilichukua begi kwa Sharifu. Kwa ananidai ila ni mwahidi mwezi huu nitamlipa.
What? Sababu ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa sina hela ya kujumlia.
Alafu ukauza? Ukala?
Hapana.
Eh?
Afya inanisumbua sumbua kwa nilikuwa nimetumia hela zote.
Kwa ni shilingi ngapi?
Anaonidai? 70,000.
Nakuchangia 50,000.
Nashukuru.
Ila hiyo 50 yangu kalipe deni. Yaani mke wako yuko wapi? Huyo hapo. Msitumie hiyo pesa. Naomba mkalipe deni. 20 mtatoa nyie.
Wako wachungaji, wako mitume, wako baadhi ya watumishi wa Mungu ambao hawajui Biblia vizuri inavyoeleza, hawajui principle, kanuni za Biblia zilivyo, wanawadanganya watu kwamba eti kukopa ni laana au anayekopa amelaaniwa. Ndio muelewe. Na hii pia nawasaidia nyinyi wachungaji. Ndio maana kuna faida za kusoma. Kuna wachungaji hapa mnawaambia watu wasisome. Kasomeni, acheni ujinga, kasomeni nyinyi. Kasomeni. Ndio maana angalia injili ya Paulo na wakina Petro. Ndio mtaona kusoma ni muhimu. Kusoma ni muhimu. Unisikilize vizuri hapa. Nakusomea hapa Marko 10, nasoma kuanzia mstari ule wa 42. Nasema hivi.
Kuna mtumishi hapa nataka nimweke sawa, nimrekebishe kwa sababu ya upotoshaji wa maandiko. Wakati Mbarikiwa amehubiri na kusema mtu wa Mungu Mkristo kukopa ni laana, kibiblia mtumishi wa Mungu hakutakiwa kuwa mkopaji, bali alitakiwa kuwa mkopeshaji. Na akakagua washirika wake wote kanisani, wote wanaodaiwa, na kuhamasisha wakalipe madeni na wasiwe ni watu wakopaji kopaji, kwa sababu kibiblia mtu wa Mungu hutakiwi kuwa mkopaji kopaji. Biblia inakataza, inasema nyie mtakopesha, hamtakopa nyie, mtakuwa vichwa, hamtakuwa mkia. Yeye amekuja kuchallenge kwamba Biblia inaagiza watu wakope, kwa sababu huwezi kuishi bila kukopa. Na mimi nataka nikafanue maandiko hayo uliyosoma. Hayo hayo uliyosoma nataka nikafafanue sasa kama yalivyoandikwa. Umesoma katika Mathayo sura 25 na ule mstari wa 14. Ngoja na mimi nikausome huo huo na nikafafanue. Yesu alichokuwa anakiongelea hapa, alikuwa anaongelea kukopa alikuwa anazungumzia mambo ya biashara au ya utumishi. Ngoja nikasome Mathayo 25 mstari wa 14. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyewaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Jambo la kwanza Biblia inasema huu ni mfano wa mtu aliyekuwa anasafiri, akaweka mali zake kwa watumwa wake. Hawa wafanyakazi wake walipewa mali wahifadhi, walipewa tu mali. Biblia haijasema kwamba walienda kumkopa huyu bosi. Biblia inasema bali yeye aliweka mali, aliwapa mali, akaweka kwao mali zake, aliweka kwao mali zake. Sio hao watu walienda kumkopa. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hazungumzii biashara. Hapa Yesu alikuwa hazungumzii mambo ya biashara. Ni vitu vili tofauti. Tofautisha na Kumbukumbu la Torati sura 28. Pale anazungumzia baraka ya biashara, mazao, mifugo na vitu vingine vyote vya kimaisha. Hapa Yesu anazungumzia vitu vya rohoni, hazungumzii mambo ya biashara, anazungumzia kitu cha kiutumishi. Tunaona mstari wa 15 anasema, akampa moja talanta 5 na moja talanta 2 na moja talanta 1. Lakini mtu akawapa kwa kadiri ya uwezo wa, akampa kila mtu kwa uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida ya talanta nyingine 5. Vile vile mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta 5 nyingine akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nimezipata Nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika ufalme wa bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika raha yangu, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotapanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akaja akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipotapanya, nisipopanda, na kusanya nisipotapanya. Basi ilikupasa uiweke fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Biblia inazungumza kwamba hawa watu kuna vitu walikabidhiwa, lakini hao waliokabidhiwa wengine walienda kuvifanyia kazi ili vizae. Huyu aliyepokea moja, ili ujue walikuwa wanapewa, walipewa hivi vitu, walipewa, aliwapa, hawakwenda kumkopa. Huyu mwenye moja angekuwa amekopa kwa ajili ya biashara. Huyu mwenye moja angekuwa amekopa kwa ajili ya biashara, tungeona anaenda kufanya biashara. Alipewa, lakini kwa sababu alikuwa hana ufahamu, alipopewa kile kitu akabaki nacho yeye kama yeye, wala hakwenda kuzaa faida nyingine. Na Yesu anasema hapa, ungekuwa umeona mimi na kusanya nisipopanda, basi ungewapa watu wao riba. Huyu mtu anayefanya riba si ndio mfanya biashara? Ina maana huyu mtu aliyekabidhiwa hichi kitu, kwa sababu yeye sio mfanyabiashara na hana uwezo wa kukifanyisha biashara, angewapa wafanyabiashara wafanyie biashara watoe riba. Ina maana huyu mtu angewapa sahau wanaohitaji kukopa ili wakafanya biashara walete riba, walete na faida yake, kwa sababu huwezi kuleta riba kama wewe sio mfanyabiashara. Kwa huyu mwenye moja, Yesu anachomshutumu ni kwamba ilibidi wewe ambaye sio mfanyabiashara na hauna plani yoyote, huwezi kufanya biashara, ungewapa sasa. Ina maana wewe ungekopesha hii pesa, wale unaowakopesha ungeingia nao nini mkataba, riba kwa mwezi ni kiasi fulani, ili mimi ninapokuja kuchukua nichukue pesa yangu na faida, kwa sababu wanaofanya biashara wangeleta riba. Tuende kitabu kingine ulichokisoma, kitabu cha Marko 10 mstari wa 45. Mimi nitaanzia mstari wa nyuma. Tuone hapa Marko sura 10 mstari wa 45, ila mimi nitaanzia mstari wa 36. Tuone Yesu alichokuwa anazungumzia hapa. Alikuwa anazungumzia mambo ya biashara au alikuwa anazungumzia kitu gani? 10 mstari wa 36. Neno la Mungu nasema, akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wa kushoto au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale kumi waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na huwatawala kwa nguvu wakubwa wao huwatumikisha. Mstari wa 43 anasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafasi yake na kutoa nafsi yake iwe faida, iwe fidia ya wengi. Sikiliza ndugu yangu, sikiliza ndugu yangu. Vitu vingi unaongeaga viko sahihi, lakini kwenye hili unapotosha. Hapo unapotosha. Yesu alikuwa anazungumzia mambo ya utumishi. Alikuwa anazungumzia mambo ya utumishi wa Mungu. Yakobo na Yohana walikuwa wanataka Yesu kwa sababu kwa sababu Yesu aliwapenda, lakini pia walikuwa ndugu zake. Wakawa naomba Yakobo kwamba sisi kwa sababu ni ndugu, lakini pia ni ndugu zako, mmoja mweke upande wa kushoto, mmoja wa kulia katika ufalme wako kule mbinguni. Yesu akamwambia, mnachokiomba mjui. Je, mwaweza kupita nyayo zangu?
Yesu anauliza hapa, mwaweza kuvaa viatu vyangu? Ubatizo niliobatizwa mimi, mwaweza kubatizwa nao? Kikombe nilichonywea mimi, mwaweza kunywea? Akasema ndio taweza. Akasema okay, ubatizo niliobatizwa mtabatizwa, kikombe nilichonywea mtakinywea. Lakini swala la nani atakuwa upande wa kuume au wa kushoto si swala la mimi, si swala la mimi kuwapangia, kwa sababu ule ufalme hapangi yeye Yesu kwamba wewe kwa sababu nimekupenda ukae hapa. Hapana, hiyo ni issue nyingine. Na akaongezea hapa, anawaambia hivi, watu wanaowatawala duniani, manake watu wakichaguliwa kuwa wakubwa, manake alikuwa anazungumzia habari ya uongozi. Watawala wetu wa kidunia hii, akisha kuwa yeye ni kiongozi au akachaguliwa kuwa mkuu wa watu, hutaka watu wale anaowatawala wawe wanamtumikia yeye. Ila ni tofauti katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu, ukiwa mtumishi, mchungaji, askofu, nabii, mtume, sijui nani, kwa namna yoyote unayekuwa mtumishi wa watu, unakuwa kiongozi wa watu. Mchungaji, askofu, nabii, mtume, wewe ni kiongozi wa watu. Katika ufalme wa Mungu hautatumikiwa kama watumishi wa serikali, kwamba wewe watu inabidi wakutumikia. Hapana, inakuwa kinyume chake. Katika ufalme wa Mungu, unayetaka kuwa mkubwa inatakiwa uwe mtumwa. Uwe mtumwa wa nani? Wa hao unaowaongoza. Ndio maana Yesu akasema mimi pia ni mkuu, lakini nilipokuja kwenu sikuja kutumikiwa, sikuja ili nyinyi mnitumikie, bali nilikuja nikawa mtumwa wenu. Nyie ni wadogo, mimi ni mkuu, mimi ni kiongozi wenu, lakini mimi sikuja kama mfalme wa dunia hii kuwatawala kimabavu ili mniheshimu, ninyenyekee, mnioshe, mnitumikie. Hapana, sio hivyo katika ufalme wa Mungu. Mimi ni mkuu, nilipokuja kwenu nikaanza kuwatumikia. Nilianza kwa kuwatumikia. Hivyo sasa, kama unataka uwe mkuu mbinguni, ukubali kuwa mdogo kwa wote waliopo katika ulimwengu huu. Ina maana wewe uwe mtumwa wa hao uliokuwa mkuu wao. Yaani wewe uliye kiongozi wa hawa, ukubali kuwa mtumwa wao, uwatumikie. Ndicho ambacho Yesu anakizungumzia. Yesu hapa alikuwa azungumzii masuala ya biashara. Hapana my dear, kwamba si ukitaka kufanya biashara lazima uwe mtumwa. Lakini pia utumwa mwingine sio utumwa wa kukopa. Utumwa wa kukopa unakuwa mtumwa kweli my dear. I say, ulichokizungumza ni kweli, ni ukweli. Unaweza ukaanza kwa kukopa, lakini Biblia isingetaka hivyo. Njia gani unaweza ukaitumia? Badala ya kukopa unaweza ukaajiriwa. Ungezungumza hapo hiyo ni kitu ambacho ni ukweli kwamba kama ulivyozungumza kwamba wewe ulikuwa mtumishi wa serikali lakini sasa hivi ni mtumwa wa watu. Lakini sasa kama ni mtumishi wa Mungu kabisa kabisa, ina maana wewe unakuwa unawatumikia hao watu unaowaongoza, sio wao wanakutumikia wewe. Maana yake nini? Kama unataka kuwa juu kibiashara, kiuchumi, kubali kwanza huyo tajiri akuajiri, uwe mtumwa wake, maana yake uwe mfanyakazi wake. Yakobo alivyotaka kumuoa Raheli, alitumikia kwanza. Alitumikiaje? Hakukopa mke halafu akishaoa ndo aanze kulipa. No, alitumikia miaka 7 akawa mfanyakazi wa Labani. Akawa mfanyakazi wa Labani ili ampate mke. Alitumikia. Manake baba mbarikiwa anachokizungumza kwa kanuni ya kibiblia, unataka mafanikio ya haraka haraka. Ndivyo anavyozungumza katika Mathayo. Mali zimjayo mtu kwa ghafla hupotea, hazidumu, lakini zinazokuja polepole zinakuwa na utukufu wa kimungu, zinakuwa zimejengewa msingi. Yakobo alipotaka mke alitumikia kwanza miaka 7, ndipo akapewa mke, na hapo akachenjishiwa aliyemtaka si aliyepewa. Akasema kama namtaka na huyu, desturi za kwetu huwezi kumwoa mdogo wakati mkubwa yupo. Kwa kama namtaka na huyu, basi tumika tena miaka mingapi mingine? 7. Piga hiyo 7 mingine. Akaipiga, akaitumikia, ila akapata mke, lakini hakukopeshwa mke. Alifanya kazi, alikuwa mtumwa. Utumwa sio wa kukopa, utumwa wa kufanya kazi. Unakuwa mfanyakazi wa Bakhresa, unakuwa mfanyakazi wa Mo, unakuwa mfanyakazi wa Dangote. Umeajiriwa, unafanya kazi. Katika kufanya kazi unapata kilicho chako, kile kilicho chako unaenda kukiendelezea. Ndio kanuni za biashara za kuepuka kukopa kwa mtumishi wa Mungu. Sio lazima anze na mamilioni. No, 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 no. Unaweza kuzungusha hata maji. Unaweza kuomba kazi kwa mtu ya kukatia majani, ya kulima barua.
Ya kuwa houseboy, ya kuwa house girl, ukapata kamtaji, kale kamtaji ukaenda kufanya kazi. Ndio kanuni ya kibiblia ya kukwepa kutokuwa mtumwa wa madeni. Lakini hapa my dear, hapa na kuchallenge, hapa umepotosha. Yesu alikuwa anazungumzia kitu cha kiutumishi, sio biashara. Hapa alikuwa anaongelea mikopo, alikuwa anaongelea biashara ya utumishi, haongelei biashara, alikuwa anaongea utumishi. Ukitaka uwe mkubwa, uwe juu ya watu, tofauti na watu wa serikali. Wewe hautakuwa mheshimiwa, badala yake wewe utakuwa ni mtumwa wa hao. Uwe ukubali kuwa mdogo, ndipo mbinguni utakuwa mkuu. Yesu anasema mimi ni mkuu, lakini nilivyokuja kwenu nilikuwa ni mdogo, nili mdogo kwenu na watumikieni nyie, nikaja kulipa fidia. Alikuja kubeba vitu ambavyo sio vyake, dhambi alizozibeba sio zake, lakini alikuja kuaibika yeye badala yetu, akaja kuaibika yeye, akadhalilishwa yeye, akapigwa yeye, akateswa yeye, akajifanya yeye sifuri, kavuliwa utukufu wote, zero kabisa. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya hawa wadogo, awakomboe, akawa fidia maovu yetu, akayafidia. Kufidia ni kulipa, ni kama unalipa hasara fulani, ni kama unalipa hasara fulani au unalipa fidia. Maana yake kuna mtu fulani alikuwa anadaiwa au mtu fulani alikuwa anatakiwa kulipa. Sasa wewe unalipa, alitulipia dhambi ambazo tutakiwa si tulipe, yeye akawa fidia ya makosa yetu, akayalipa yeye, akaibika yeye, akafa yeye, akawa na dhambi yeye asiyestahili, aliye mkuu. Ndio tafsiri ya hii Mathayo, my brother, imejieleza, haihitaji chuo cha Biblia hii, haihitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hii iko clear, imenyoka tu my brother, imenyoka tu hii haina ukakasi. Twende sasa kwenye hayo madeni, nasemaje? Kumbukumbu la Torati 28:12. Ungesoma andiko linalosema kopeni, ila kanuni ya kukopa, kopa 1 2 3. Biblia iko imenyoka. Kukopa hakutaki mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu kukopa, tunakopa kwa sababu fahamu zetu hazina uelewa, hatujui namna gani tunaweza tukapita, lakini pia tamaa ndo zinafanya tunakopa. Angalia nchi zinazoongoza kwa kukopa. Tanzania ni nchi inayokopa, imetajirika wapi? Ina madeni kede kede mpaka kesho. Tanzania ina madeni. Umeona ilivyotumwa wazungu, inashindwa hata kukemea ushoga kwa sababu ya mikopo ya Ulaya. Angalia nchi za Afrika zimebaki maskini miaka nenda rudi kwa sababu ya mikopo. Lakini ingetumia mtaji wa kile ilichonacho kidogo, ikakitumia vizuri kile, ipande taratibu, tusikimbizane na nchi za Ulaya, lazima niwe, lazima nijenge hiki, lazima ni, hapana, no, no, no. Kile kidogo tulichonacho, viongozi wetu wakitumie vizuri, wakitumie vizuri, kwenda hatua moja baada ya nyingine. Tunza kile kidogo, kizalishe, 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 utakuwa na uchumi imara usioanguka. Lakini sio kupalamia bilioni 10, bilioni 200, huna hata huna mbele wala nyuma, milioni 3, milioni 1 nikope nianze mtaji. My dear, anza kwa nguvu ulizonazo. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Kivipi? Kaajiriwe, kaajiriwe, fanya kazi, pata kamtaji. Wewe pale unakuwa mtumwa, utumwa huo huo is okay, huo haukubani, hauna shida. Unaajiriwa kwanza, unafanya, unapata ulio ujira wako. Kile baada ya kukipata kiendeleze. Ndio kanuni ya kibiblia. 28:12. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 12. Biblia inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Utakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Biblia hapa haijasema utakopa ila baada ya kukopa utatoka. Inasema utakapofuata sheria na maagizo, maelekezo ya Mungu. Lakini pia hapa anaanza na baraka namba 1, anasema nitanyesha mvua. Manake ardhi kama Mungu anazungumzia baraka za kwanza ni Mungu ataachilia mbingu zinyeshe mvua kwa wakati wake. Manake ni Inaonyesha mvua, unakuwa umelima vibustani, umelima mazao yako, ndo mtaji namba moja kabisa. Namba moja kabisa kwa usiye na kitu. Tumia nguvu zako. Ndio maana nasema mtaji wa maskini ni nguvu zake. Nguvu zake kivipi? Tumia nguvu zako kuzaa kutoka zero kuwa na kitu. Kile kitu kishakizaa, unaanza kukizalisha sasa chenyewe, ndio unakuwa hatua kwa hatua. Sio lazima mfuate kanuni za matajiri eti matajiri mangapi hawakopi. Hapana, hao ni wao, ni watu wa duniani, sio watu wa kimungu. Sio watu, Biblia haijasema mtakopa nyie. Ndio maana hata kwa kanuni unayozungumza wewe, nitajie matajiri walokole, wa matajiri walioanza kwa kukopa sasa hivi wanakopesha, matajiri wanaofahamika. Unakuta hamna. Kwa my brother, kiufupi, Yesu hakuzungumzia biashara, alikuwa anazungumzia mambo ya kiutumishi. Wale waliopewa talanta, wale walipewa neema ya wokovu. Walipopata neema ya wokovu, wakabaki wao tu ndo wameokoka. Hawakwenda kuzaa watu wengine. Ile neema waliopata kwamba izae watu wengine, hapana. Ndo mti uliopandwa katika shamba hauzai. Yesu akasema hapana, huo mti inabidi ukatwe. Yule mtumwa akasema hapana Bwana, nipe nafasi niupalilie, ukija mwakani ukaona huna matunda basi huo yapaswa ukate. Maana yake nini? Ni mtu ameokoka hana matunda ya aina yoyote. Yaani tangia ameokoka amekaa tu kanisani kama msukule. Hapana. Hapana. Yesu alitaka uzae matunda. Neema aliyokupa izae matunda, uwe ni mtu unayewajibika, unayetumika kwa namna moja ama nyingine, unakuwa na wewe ni kiungo cha Kristo. Yesu ndio anachozungumzia hapa. Hakuwa anazungumzia mambo ya biashara. Hapana my brother, hapo umechochola. Umechochola. Yaani hapa huhitaji ufunuo. My brother, hapo nakupinga. Nakupinga. Hapo nakupinga. Kama una watu madeni, washirika wako labda wanadaiwa, wana madeni, hapana, usitumie Biblia iende kwenye unataka wewe. Hapana, Biblia inabaki pale pale. Tafuta andiko ambalo limejinyosha direct yenyewe nazungumzia hicho kitu. Lakini usianze kuleta sijui ufunuo sijui nini kwa ile andiko ambalo limejielekeza. Hapana, nakupinga. Hapo unapotosha. Biblia imenyoka, haihitaji vitu vya elimu sijui nini hapa ili uelewe hilo andiko. Hapo nimekupinga my brother. Neema ya Kristo pamoja nawe. Amen.